Nidanganye, nidanganye, nidanganye mama, nidanganye, na usijeniumiza nikalia mpaka moyoni, na usijenitesa
Yo TZ, mbele ya kamera hapa unapatikana mnyama anajulikana kama Wizi Zilfet. Oya, huyu ni mnyama afu makini mno, makini mno. Oya, leo tupo katika kipindi kinachojulikana kama Kijue Kitaa Chetu. Kijue Kitaa Chetu. Katika kipindi cha Kijue Kitaa Chetu kinahusiana na mambo mengi sana, husiana na maisha, michezo, vitu kibao, lakini leo tunahusiana kabisa na swala la mziki. Katika swala la mziki leo bwana, tumefanikiwa kukutana na kijana Mnyamwezi. Oya, huyu jamaa sopoa, huyu jamaa sopoa, anaimba, anajihusisha na mziki. Katika kuhusiana kwake na mziki, tunazungumzia maisha yake ya mziki, ameanza kufanya mziki lini, mziki una manufaa gani, effect ya madhara gani amekutana nayo katika mziki, jamii inamchukuliaje akifanya mziki, na mziki umemlipa nini au mziki umempotezea nini. Oya, leo tunakutana na kijana ambaye anajulikana kwa jina la Iyogo Music. Iyogo Music, najua masikioni kwako sio mgeni, hata pia umekutana naye sana. Ni kijana ambaye anajihusisha na biashara tofauti tofauti, anafanya kazi tofauti tofauti, ili mradi katika kuingizia kipato. Oya, twende tukamuone kijana ambaye anajulikana kama Iyogo Music, na leo tutafanya naye interview moja makini mno, makini mno.
Iyogo Music.
Kijue Kitaa Chetu. Kama mchongo ni katika Kijue Kitaa Chetu, basi unaona kabisa location inasomea katika mtaani, tuko mtaani na location ndo kama hii hapa. Tupo katika shopu la kuuza nguo.
Nini kimekupata Maria, ukamua kusepa?
Oya we sopo, katika kila sehemu kuna Wanyamwezi, kuna wauni, alafu kuna mabisho pia.
Oh, oh, nakonda yote kwa ajili yako, roho inadunda, utaniua mwenzako, oh, usiku na mchana nitapambana ili urudi lady, wanaloga sana baby mama, usiishi nami wakati na
Oya leo tuko katika duka la mmoja ya bisho. Ukizungumzia mabisho, watu wanazingatia kodi, watu wanakula kodi za kwenda, kodi za kwenda. Basi katika Kijue Kitaa Chetu kama nilivyoelekeza before, leo tumefanikiwa kukutana na msanii makini, msanii upcoming ambaye anakuja vizuri katika soko la industry, ambao soko hilo ni la music. Huyu kijana anajulikana kwa jina kama
Iyogo Music.
jinoma wakasonya, oh, oh, watasema sana mama eh, oh, moyo wangu una sensi, uko wapi my baby, my baby, oh, rudi nyumbani my bestie, godi hata blessi, ah, katoto katamu kwenye bedi kananipa midadi,
anajulikana katika jina kama Iyogo Music. Oya bro, Iyogo Music, leo tutazungumzia harakati zako za kimziki, umeanza vipi mziki, mziki umekupa mafanikio gani, changamoto zipi za kimziki, ni namna gani umekutana na watu tofauti tofauti, umeshare vitu tofauti tofauti. Basi leo tuna deal na Iyogo Music. Iyogo Music. Oya Iyogo Music, hebu tupe kidogo historia yako, ni nani, majina yako kamili, ipi, vipi, umetoka wapi, unaenda wapi, ndoto zako ni zipi?
hakika ona baby face nyuma round begi, oh, hey.
Hebu kwanza tuanze na introduction kidogo, majina kamili, full name hivyo.
Umenipa stresi sababu yako mpenzi, umeniumiza sana we, minakesha kubeti sababu yako mpenzi, umeniumiza nalia yeah.
Kwa majina yangu naitwa Kasim Iyogo Ngulili, ndio majina yangu ambayo ya nyumbani.
Ya, anajulikana katika Kasim Iyogo Ngulili. Kasim Iyogo Ngulili. Oya, huyu kijana tumeshakupa feedback zake before. Kijana anajihusisha na muziki. Kijana anajulikana katika full name ambayo jina lake inajulikana kabisa Iyogo Music. Iyogo Music. Oya, Iyogo Music, hebu tutajie account yako ya Instagram, mtu akitaka kufollow Instagram inajulikana katika jina gani?
Ukitaka kunifollow mimi hapo Instagram andika Iyogo Music, hapo uhakika utanifollow, utapata update zangu nyingi sana.
Okay. Oya, mmesikia vijana, mmesikia, tumpushi mwanetu na katika Instagram yake ndio hivyo kama alivyokuelekeza. Namba zake za WhatsApp ni zipi?
0757 54 80 32. Hiyo ni namba yangu ya biashara, ukinipigia hapo kama una show, una kitchen party yako, una birthday yako, uhakika mimi nakuja kutumbuiza, kikubwa ni pay tu.
Okay, natumai tumemsikia vizuri. Basi tuanze kukifungua vizuri kipindi cha Kijue Kitaa Chetu. Oya, katika kitaa chetu tuna msanii ambaye ndio huyu hapa, upcoming vizuri, anafanya muziki, anafanya hata competition katika industry ya muziki ambao ni upcoming wachache ambao wanajulikana. Kuna upcoming wameenda, kuzungumzia upcoming walioenda, kuna Dayo, kuna Platform, kuna Road Music, watu wanafanya poa. Kuna Kusa pia. Kusa naweza kusema ni legend kati ya hao watatu, lakini ni pia ni upcoming, ni watu ambao wametoka ndani ya miaka miwili mitatu, wametoka kimuziki. Oya bro, hebu tupe hustle za kimuziki, umeanza vipi muziki, namna gani utokea ukapenda muziki, ulijuaje juaje kama una kipaji cha kuimba muziki?
Unajua talent waga inatokea tu, yaani kama una talent waga inaonekana, haijifichi. Sasa nakumbuka kipindi niko shule, haya mambo yalikuja tu, yaani nilikuwa nikitembea.
Nikiwa natoka shule mimi ni mtu fulani wa kuimba imba nyimbo fulani zile za kina Mr Nice, za kina Mr Blue, kipindi kile mambo ya nani. Nilikuwa najikuta naimba sasa. Kati ya siku ninavyozidi kuwa najua sisi, mimi nimetokea katika familia ya chini sana. Na familia yetu tulikuwa ni wafugaji. So nilikuwa nikitoka zangu shule naenda kuchunga. Katika machungani kule nilikuwa na kibegi changu fulani hivi. Najikuta naandika mashairi tu, mistari nini na nini na nini na nini. Basi katika hali ya ukuaji nikajitambua. Nikaona kama mimi nina kitu. Siku moja nikawaza, nikaenda kumtafuta mwanangu mmoja, ni brother wangu, ni mshikaji wangu. Yeye alikuwa ameshaanza masuala ya production kwa hapa Singida, kwenye huu mji wetu mdogo wa Itigi, yeye ndo alikuwa na studio peke yake. Kwa hiyo nikawa naenda ananichongea beat pale na pita zangu fresh. Kadri siku zinavyozidi kwenda nikawa na improve, jamaa naye akakamilisha vifaa vyake, basi tukaanza kufanya ngoma. Nikitoka shule sometimes unakimbia unaandika andika mistari, si unajua. Na familia yetu ni familia fulani ya chini ya kawaida, pia ni walikuwa wafugaji. Sasa nilikuwa nikitoka zangu skuli naenda zangu kuchunga. Sasa kule machungani nilikuwa na kibegi changu fulani, nilikuwa natembea. Basi nikiimba imba ninapata vi melody, mistari verse mbili tatu na chora chora. Basi kipaji changu nahisi ndio kilipotokea huko. Baadaye nikaona mbona kama mimi nina kitu. Baada ya kujitambua sasa, mbona kama mimi nina kitu fulani. So kuna mwamba mmoja hivi anaitwa Mango 4. Huyu mwamba alikuwa ameanza kujishughulisha na masuala ya production. Alikuwa bado hajakamilika kwa kipindi hicho. Kwa tunagonga gonga beat pale. Nashukuru mchizi alinipokea fresh. Nikaanza kuchonga beat kwake. Nikaanza kuingiza vocal, baadaye akaanza kuleta vifaa vya studio, nikaingiza vocal pale. Ngoma yangu ya kwanza nakumbuka ilikuwa inaitwaje, nimeisahau kidogo, lakini pale ndo nilipoanza kuimprove na kuanza watu kuelewa kipaji changu.
Okay, natumai tumemsikia vizuri Mnyamwezi upcoming anayejulikana kwa jina la Iyogo Music. Basi sio swala, mimi naamini mziki unarelate kwa sababu ukimsikiliza background yake ambayo inahusiana na mziki ni kama ukimsikiliza Faridi Kubanda. Faridi Kubanda naye ameanza hivyo hivyo na hakuna mtu ambaye ajui amjui Faridi Kubanda, Fid Q. Ngoma yake ya kwanza na rekodi, bibi anakwambia kwamba Faridi Kubanda alikuwa anaimba imba ndani kama mwehu, kama chizi fulani hivi, kumbe kuna kitu ambacho kilikuwa kimeonekana. Kumbe mziki mtu anaanza kufeel toka mdogo, toka mdogo kabisa mziki mtu anaanza kufeel. Katika kitu ambacho nimegundua leo kwamba sio kila mtu anaimba imba vichakani huko au wapi, kokote pale utakapoona umchukulie poa. Mziki upo ndani na mziki unaishi. Mziki unafanya nini? Unaishi. Kama mziki unaishi basi tumekutana bwana Iyogo.
Alijuaje?
Hivi kwa mfano mziki, mimi najua ni ngumu sana kwa mtu mara kwanza kuingia studio kuandika ngoma na kuanza kurekodi, ni kitu kipengele, wengine wanarudia hata mara 10 au unawe, kila mtu anaamini kwamba anajua kuimba kwa sababu kila mtu tukimtafuta hapa anajua kuimba, lakini akifika mbele ya kamera au akifika studio kuanza kutengeneza vitu, ndio hapo anajua kwamba natakiwa niimbe mziki wa kuimba kama kuimba. Sasa wewe ulijijuaje unafiti wapi na wapi ambapo unafiti, na mara ya kwanza ujisikiaje kuingia studio?
Kwanza ngoja nishushie. Mara ya kwanza naingia studio, aisee, nilikuwa na vibe sana. Nilikuwa na mzuka kwa sababu nilikuwa ni kitu ambacho nilikuwa na wish, yani ndoto yangu ilikuwa da.
Ulikuwa unaamini unajua?
Yes, kwa na ile naingia studio aisee, nilifanya makubwa. Bro, nilifanya makubwa na kuna ngoma ambayo hiyo ndio ilinipa jina la Iyogo Music. Ngoma yenyewe ilikuwa inaitwa Iyogo Iyogo.
Sasa huko mimi nataka tusifike mbali, tusifike mbali huko kwenye ngoma. Mimi nataka kujua the way ulivyo feel mara kwanza kushika mic studio. Oya, hicho kitu sio poa. Hicho kitu sio poa au unasemaje?
Ni kweli unachokiongea. Watu wengi kweli wana vipaji, wanaimba, lakini mziki uko pale studio. Uongo dhambi, mtu una talent, lakini ukiingia pale unaweza kujikuta tena ukawa haujui kuimba.
Hilo naliamini kwa sababu hata mimi mwenyewe nishashika mic na akanikuta. Basi sawa, tuendelee na Iyogo Music, ngoma hiyo hivyo ulivyoenda kurekodi ikawaje ikawaje?
Uongo dhambi, ile ngoma ilienda kinamna fulani kimtaa mtaani kwetu hapa. Washikaji walinielewa na hapo ndo walikuja kujua kipaji changu, na aliyenitengenezea mdundo alikuwa anaitwa producer Bajo Maker. Bajo Maker ndo alinitengenezea huo mdundo wa kwanza, yani kama project yangu ya kwanza kuiachia mtaani ilikuwa inaitwa Iyogo Iyogo, nilikuwa nimeshirikiana na mwanangu mmoja anaitwa Sayet. Huyu jamani noma sana, rap sana.
Ndio bro. Sasa katika kutengeneza ngoma na hiyo Bajo Music na hiyo ngoma inaitwa Iyogo Iyogo, vipi hela itoka mfukoni kwako mwenyewe au mshikaji kuna namna alikupush?
Uongo zambi, kuna asilimia fulani kipindi hicho hela ilikuwa ni kama 100 fulani hivi, lakini sasa Bajo alikuwa na utu sana yule mwamba, tukumpa 100. Ila nakumbuka nilitoa simu yangu simu yangu moja hivi ni hela kidogo na mwanangu tuliofanya naye ile kazi. Basi mchizi akatubless, akatugongea mdundo mpaka sasa hivi.
Vipi wana kitaa, washikaji, ndugu jamaa na marafiki, mama walikuwa wanajua kama unajishughulisha na mziki au walikuja kujua baada ya ngoma kutoka na ngoma kuwa hited hapa mtaani?
Kiukweli hawakujua, ila walikuwa wanajua kwa sababu mwanzo walikuwa wanajua tu mimi nafanya maigizo, ni msanii wa kuigiza. Yes, mimi ni actor mzuri sana.
Basi huyu jamaa yuko full.
Yaani full. Basi walipokuja kusikia mdundo kwanza kwa wanasikia story kwa watu. Wana kijana wenu bwana anaimba imba vipi kweli, lakini wakawa wanapuuzia hawakuamini. Lakini nashukuru kwa sasa hivi wananisupport kwa asilimia 95.
Ya jamaa anasema mpaka sasa hivi jamaa, ndugu na marafiki katika mziki wake, katika kuendeleza industry yake ya mziki wanamsapoti kwa asilimia 95. Inamaanisha kwamba mshikaji kweli amejipanga, mshikaji kweli ameamua kufanya kitu, na mimi naamini katika yeye, naamini katika yeye. Ndio maana leo katika kipindi cha Kijue Kitaa Chetu tumeamua tujue kitaa chetu kupitia maisha ya mwanamuziki au upcoming anayejulikana kama Iyogo Music. E bwana Iyogo, katika mziki kuna changamoto kibao. Mara ya kwanza unatuambia umeenda kutengeneza ngoma, ngoma inajulikana kama Iyogo Iyogo na producer alikuwa ni Bajo. Katika kile kitu ambacho tunafanya, kile kitu ambacho tunajaribu kufanya sasa ni vijana katika soko la mziki, naamini kuna changamoto. Changamoto ni zipi kwako Iyogo Music?
Nini kimekupata Maria,
Mimi nafikiri kila kitu kina changamoto.
Ndio.
ukamua kusepa?
Muziki wetu pia una changamoto kwa sababu huwezi ukitoa audio hapo hapo unatakiwa utoe na video.
Oh, oh, nakonda yote kwa ajili yako, roho inadunda, utaniua mwenzako, oh, siku na mchana nitapambana ili urudi lady, wanaloga sana baby mama, usiishi nami
Sasa kama hujajipanga vizuri, unaweza kujikuta una drop kwa sababu wasikilizaji au mashabiki zetu wanahitaji kukuona. Wanahitaji kuona kioo kizuri, video kali na audio pia ina quality ili uweze kwenda mjini. Kwa hawapendi mashabiki tuliokuwa nao sasa hivi pia wanaujua muziki.
Kwa hiyo mchongo hapo ni investment, mchongo ni hela, si ndio?
wakati najinoma wakasunya, oh,
Naamini kwamba
Sio bwana, katika kitu moja mbili tatu, katika kitu ambacho mimi naamini kila sehemu hatuwezi kuwa na msanii mmoja, japo pale tumefanikiwa kuja kutana na Iyogo Music upcoming.
oh, watasema sana mama, eh, oh, moyo wangu unasasi, uko wapi my baby, my baby, oh, rudi nyumbani my bestie, godi hata blessi,
E bwana, kuna watu wanaimba, kuna watu wanafanya mziki, kuna mtu anajulikana kama Mo Printon anafanya mziki, ni kijana wetu hapa hapa mtaani kwetu, ni mshikaji mwenetu. Pia kuna kijana anajulikana kama Rinje Boy, pia anafanya mziki.
katoto katamu kwenye bedi, kananipa midadi,
Unawazungumziaje hawa washikaji?
nikikaona baby face, you know round the begi, oh, hey.
wanapambana, kiukweli wanapambana. Ni kwanza ni wadogo zangu. Ni wadogo zangu kabisa, yani sio wadogo zangu kiumri.
Umenipa stresi sababu yako mpenzi, umeniumiza sana we,
Ni wadogo zako kiumri au ni wadogo zako kimziki? Hebu tuweke sawa.
Yes, wadogo zangu kwanza kiumri, alafu pia wadogo zangu pia kwenye muziki.
mina kesha kubeti sababu yako mpenzi, umeniumiza nalia, yeah.
Kwa nini unasema ni wadogo zako kimziki wakati tunaamini bwana kila mtu katika kipaji chake? Unasemaje ni wadogo zako kimziki? Unaamini nini umewapita?
Sijamaanisha kama nimewapita, ni wadogo zangu kimuziki kwa upande gani? Wakati mimi ninaanza hustling zangu kwenye muziki, wenyewe walikuwa bado. Walikuwa wengine wanasoma, wengine ilikuwa bado hata wanatarajia.
Kwa hiyo unazungumzia ile kuchelewa kuanza kwa game, ila unazungumzia yani wanakupa kashikashi gani yani katika game bwana, wanakukimbiza au bwana katika viewers ukitoa ngoma zinaenda zaidi yako wewe, au wewe unaona nini ambacho kinakuumiza kichwa kutokana na madogo, au hakuna kinachokuumiza kichwa
Mwanangu wewe mchaguzi hamna. Unajua kwanza hawaniumizi kichwa.
kabisa?
Na wenyewe wanajua hilo. Kwa mfano kama Mo Clinton.
Jamani, nimekula nyama imenikaba, wakuniponya amekwenda mbali.
Mo Clinton ni mdogo wangu ambaye pia nimeshafanya naye kazi. Kuna jiwe lake moja nimefanya naye la moto sana.
Malia minaralama, moyo natetema, nimesalenda nishatoa sare.
Ukitembelea kwenye YouTube channel yake nafikiri na hata yeye ukimuuliza.
Jamani, walimwengu ni wabaya sana, wamesababisha tutengane.
Pia Linji Boy pia naye ni mdogo wangu. Linji Boy na Mo Clinton tulishawahi kukutana kwenye bendi yetu moja. Tulikuwa tuna bendi.
Vumilivu hula mbivu, ameshindwa mami, ameamua kwenda mbali.
Tulishafanya maajabu kinamna fulani, lakini mwisho wa siku kila mtu alibidi afuate mambo yake.
Sawa bwana. Bwana, kuna kivoice mimi nimekisikia kinatambatamba hata kwenye magroup sana.
Uko wapi baby? Oh, ameshindwa mami, nyumbani my best, Mungu atablesi.
Kuna mmoja kati yao wawili, kati ya Linje Boy na kati ya Mo Printon, kuna mmoja alikuwa kama anaujiwa fulani hivi, akawekaweka maneno fulani udambu dambi, akasema bwana, katika swala la mziki industry kizungumzia nyewe watatu, e bwana, hakuna mtu anayemkalisha.
Katoto katamu kwenye bedi, kananipa midadi, kimuona rembo fesi, nyuma laundi begi.
Hakuna mtu anayemkalisha kwa viewers kwenye Instagram yake, kwa followers, kwenye nini, kwenye kila kitu.
Oh, hey. Umenipa sesi sababu yako mpenzi, umeniumiza sana we, mina kesha kubeti kwa ajili yako mpenzi, umeniliza nalia.
Mwamba alisema yeye ndo kaua. Wewe unachukuliaje hili swala kama wewe unaamini kweli kaua au huwezi kusema kwa sababu tu mpo kwenye industry moja?
Amna.
Penzi rudi.
Huyo ni Linji Boy. Labda nikwambie kitu kimoja mwanangu, mimi hawanitishi. Yaani hanitishi kwa sababu hiyo voice nimeisikia na Hata na pia ninayo, hata nikitaka nikuplay hapa utasikia. Cha kusema mimi sio kwanza, mimi sio mtu wa kujisifu, sio mtu wa kujisifu. Nikitembea mimi naimba, mimi nafanya nini, mimi na
Ila mziki unataka brand bro, mziki unataka mtu ajibrandi, mtu aonekane, maneno fulani hivi, unyama unyama, swaga, wewe unasemaje?
Mbona tunajibrand?
Kwa hiyo mshikaji hajakosea.
Inaweza kuwa yeye alikuwa anajibrand, anajipigia pande kwa upande wake, lakini mimi ninachozungumzia ni kwamba yeye yuko juu kuna sijui nini nini, lakini tukutane studio anajua shughuli yangu, tukikutana stejini anajua shughuli yangu. Kwa mimi tukutane studio, tukutane stage.
Kwa hiyo mshikaji anatengeneza jina kupitia wewe. Katika kitu ambacho mimi nilikuwa najiuliza kwa nini kwenye kuongea ongea kwake asinusulie aseme bwana yeye Mopinto nini. Kijue kitaa chetu ambacho kinajihusisha leo na Iyogo Music, tunataka kujua kuhusu maisha yake ya kimziki. E bwana, kila mwanamuziki tunafahamu ana management, si ndio?
Yes, kweli.
Kila mwanamuziki ana management, lakini katika wanamuziki mimi nawajua baadhi hawana management kabisa, wanajimanage wenyewe. Ukimzungumzia kama muziki legendary wa hip hop ambaye tunamjua kama Joh Makini. Joh Makini ana management, anajimanage mwenyewe na anafanya muziki unaenda. Ukizungumzia trapper mkali kabisa upcoming ambaye anajua anajulikana kama Conboi Mnyamwezi. Conboi Kanabino ana pia management. Wewe katika swala la management imekaaje upande wako?
Kiukweli hata mimi sina management. Kama kuna mtu ambaye anaweza kunishika mkono tukafanya biashara, uhakika, ila nina watu ambao ninafanya nao kazi.
Kwa management bado hajapata. Wadau, management mwanetu bado hajapata, anatafuta management katika swala la kujitafuta. Mziki ni mgumu, mziki unataka pesa nyingi ili watu wakuelewe. Mbali na utunzi mkali, mziki unataka pesa. Mshikaji anataka management, na management mtu yoyote anaweza kummanage, wakakaa chini wakaandika mkataba na mambo mengine yakaendelea. E bwana, huyu ni Iyogo Music. Tuliingiza vitu vichache chini, ametuelezea kuhusu swala yake ya kimziki. Ndoto zako ni zipi kimziki?
Ndoto zangu ni kufikisha mziki wangu mbali kimataifa na kuifikisha Singida, kuifikisha Itigi mbali kabisa, level za juu. Lakini pia katika kuifikisha hiyo ndoto yangu mbali, siwezi kufika pasipokuwa na wadau. Ndio kama hivyo nimekuambia, kuna watu nafanya nao kazi. Kuna mwana anaitwa Young Cloud, kuna mwamba mmoja anaitwa Petit Laju ambaye yuko kwenye kampuni yake inaitwa Ndani Media. Mwingine anaitwa Somba D, ana kampuni yake inaitwa Somba D TV. Ni watu ambao pia wananisupport kwa namna fulani ili mradi Iyogo aweze kufika mbali. Yes.
Mbali na mziki bro, unajishughulisha na nini? Tuseme bwana, mbali na mziki bro, tunaweza tukampata kwa moja mbili tatu, unafanya kazi fulani.
Mbali na mziki nafanya biashara ndogo ndogo, lakini pia nipo nasimamia kaush. Ni mtu ambaye napambana huku na kule, tuna au mtaa wa Puma.
Okay bwana, leo tumepiga story katika Kijue Kitaa Chetu na msanii au upcoming mzuri ambaye anajulikana kwa jina la Iyogo Music, na tumemsikiliza, natumaini wote tumemsikia Iyogo Music. Ameweza kutuambia kufupi asili ya maisha yake, mziki wake, ameanza wapi na ana ndoto gani. Kikubwa ambacho tumekiona amezungumza humu ndani ni swala la management. Kwa kama kutatokea shika mkono kijana wetu ili aweze kupiga hatua kwenda sehemu fulani, ili tumweze kumuona kama tunavyoona kina Dayo, tunavyoona kina Road Music, tunavyoona kina Platform Kusa na wengineo wengi ambao ni upcoming wakali na wanakuja. Kwa hiyo tutafute namna ya kumsaidia kijana wetu Iyogo Music ili aweze kufika pale ambapo anapaona yeye panamstahili. E bwana, leo katika kijio chetu tumepiga story na Iyogo Music, tumeweza kuwagusa watu kadhaa kadhaa na ametuambia bwana mmoja mbili. Kitaa chetu tumepiga story, tumefanikiwa kuonana na msanii Iyogo Music, ametuelezea kidogo historia ya maisha yake ya kimuziki. Na hichi ndo Kijue Kitaa Chetu. Tutazidi kupiga story na wasanii kibao, tutamtafuta Mopinton, tutamtafuta DJ Boy. Kuna wasanii wengi au ni baadhi ambao nimewataja, kuna H King, kuna wasanii wengi ambao wapo kwenye industry ya music ambao wapo katika kipindi cha Kijue Kitaa Chetu ambao tumelenga tuonane nao, tuzungumze nao, tupige nao story, tushare baadhi ya vitu, alafu mwisho siku tutaona jinsi itakavyokuwa. Hichi ni kipindi cha Kijue Kitaa Chetu, makini mno, makini makini mno. Oya, Kijue Kitaa Chetu kinapatikana Itigi na kinazidi kupiga hatua siku baada ya siku. Utahoji watu tofauti tofauti, wafanyabiashara, changamoto.
Na usijeniumiza nikalia mpaka moyoni, na usijenitesa nikatokwa na machozi, maana mapenzi ya leo yamekuwa ni kimeo, sio kama ya zamani, ni ya leo ni utani. Nikutoke sasa hivi tumalizane pembeni.